Radio.
Morning Express. Ya Super Breakfast.
Bwana, imeshtusha kidogo wakati harakati zikiwa zinaendelea na viongozi wanakutana na nini. Nimeona mashambulizi yameendelea pale Ukraine, sio ambako wanasema inadaiwa drone takribani 600. Oh, mimi unajua wakati naiona ile taarifa nilishtuka weekend hapo jana.
Mjomba, kwa droni 600 unazijua kwa zitapita.
Ndo hapo ndo maana nakwambia mimi nilishtuka, yani wakati naona ile taarifa.
Eh.
Kama uko zako Bunju, basi haya pale umetulia, uko na mwanao unambembeleza, drone 600.
Alafu unajua droni 600. Zinakuja.
Ah, bwana bwana bwana. Sasa taarifa zinasema hivyo kwamba drone hizi 600 kutoka pale Urusi zimeshambulia Ukraine na ni chache ndizo ambazo zimefanikiwa kupenya kwenye hilo anga, wanasema, huku akiharibu zaidi magorofa kadhaa, na ikisadikiwa mpaka jana, sijaona taarifa nyingine kama ipo utaniambia, lakini mpaka jana ilikuwa ni watu wanne, sio, wamefariki dunia mpaka leo.
Yes, watu wanne. Mpaka hiyo taarifa mpaka leo.
Yes, na nikaona Rais Zelensky akizungumza huku akisema kwamba wanapoelekea Urusi sio kuzuri, kwa sababu wanaua raia, sio kwa ajili ya kuwalenga wanajeshi au mapigano ambayo yanaendelea baina yao wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Na nilikuwa nafuatilia, pengine ningesikia nini kinaajibiwa labda na Rais Putin, ila niliona tu mamlaka ya upande wa Putin wakisema kwamba wenyewe hawalengi raia, wako na mapigano upande mwingine zaidi. Bwana, wakati harakati zinaendelea kusuluhishwa na vitu kama hivyo, hii mambo itaisha kweli? Drone 600 mzee mwenzangu, kama sehemu ya kuchochea zaidi hii vita kuendelea. Kwa nini pamoja na hizi jitihada zinazoendelea bado hii vita ipo?
Yes, kwanza hicho alichokifanya Putin ni ujumbe kwa nchi za magharibi na ujumbe kwa Zelensky mwenyewe, kwa sababu kwenye mkutano ule wa Umoja wa Mataifa ambao unaendelea, Trump alitoa kauli kwamba sasa ni wakati wa Ukraine kuweza kurudisha maeneo yake ambayo Urusi amekuwa akiyashikilia kuanzia Zaporizhia, Kherson, Donetsk, Luhansk, Crimea. Sasa hiyo kauli kuitazama ni kauli ambayo inapingana na usalama au maslahi ya Urusi kuna hii vita, kwa sababu Urusi ameshaweka wazi kabisa kwamba tunapoingia kwenye meza ya majadiliano, hii asilimia 21 ya nchi ya Ukraine ambayo tunaimiliki au tunaikalia yasiwe sehemu ya mazungumzo. Kwa hiyo kusema kwamba eti haya maeneo yatarudishwa sehemu ya Ukraine ni kama ni ujumbe kwa nchi za magharibi. Na ukitazama drone za Urusi zimekuwa sio tu zinaingia katika nchi ya Ukraine, zimekuwa zikiingia mpaka Poland ambao ni mojawapo ya mwanachama wa NATO. Sawa eh? Kwa hiyo ni kama ni uchokozi wa Urusi dhidi ya nchi za magharibi. Sasa je, vita itaisha au haitaisha? Cha kwanza mimi naamini Trump atamaliza muda wake, ataondoka, hii vita ataimaliza. Kwa sababu kipindi anaahidi kwenye kampeni, kuna masuala yake ambayo alikuwa anaahidi kwa Wamarekani hata kwa dunia. Aliahidi masuala ya abortion, utoaji mimba, masuala ya uchumi, masuala ya sera ya mambo ya nje, lakini swala kubwa alisema kwamba ataweza kumaliza vita ya Urusi na Ukraine. Na aliahidi siku moja. Lakini huu sasa hivi kutazama unakaribia mwaka tangu Trump aweze kuingia madarakani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hii vita ya Ukraine itaendelea kupiganwa mpaka pale maslahi ya msingi ya Urusi yaweze kutekelezwa. Na maslahi ya msingi ya Urusi kwa Ukraine tunafahamu ni maslahi ya kiusalama. Urusi anaamini kwamba kuingia kwa Ukraine katika umoja wa kujihami wa NATO ni tishio la usalama katika nchi yake. Kwa hiyo lazima huo usalama wake uweze kuhakikishiwa. Kwa hiyo hichi kinachoendelea, nafikiri kwamba Zelensky ataendelea kupoteza zaidi. Na kama unafahamu kwamba Urusi ni wababe wa vita, wana uzoefu kwenye vita, wana nyuklia, ni taifa ambalo linamiliki vinu vya nyuklia zaidi ya 7,000.
Lakini unajua nini mchungu, mi kuna wakati mwingine huwa najiuliza mwenyewe kama mbabe, sasa hivi ni mwaka wangapi
Ndio. Huu ni mwaka wa tatu.
wa hii vita? Kwani mpaka leo jamaa
Vita sio kama mashindano ya urembo. Vita sio mashindano ya urembo.
unasema sio kama shina urembo kwamba
Vita sio mashindano ya urembo. Kwamba eti kwamba mwanamke mzuri atapita hapo tunamwangalia tunafurahi. Vita maana yake inahusisha maisha ya watu. Vita ni mikakati. Lakini kumbuka vile vile huyu
sasa
Urusi anapigana. Kwanza kimsingi vita sio ya Urusi na Ukraine. Ni vita kati ya Marekani kwa kutumia Ukraine dhidi ya kutaka kuangusha utawala wa Urusi.
Okay.
Kimkakati sasa. Ndio maana Kwa mfano leo hii waamue NATO na Marekani waweze kuondoa usaidizi wake kwa Ukraine, vita inaisha kesho tu. Kwa sababu Urusi, unajua watu wengi wafahamu Urusi, bwana Lupokela, anachangia 40% ya silaha zote duniani.
Sawa, hebu tuondoke hapa maana naona ziko nyingi sana afu turejee zetu nyumbani. Hivi Iran nayo walipigana na Israel, sio?
Wamewekewa vikwazo juzi.
Wamewekewa vikwazo.
Yes.
Sasa nimeona kwamba Iran wameamua kurejesha mabalozi wake nyumbani kutoka kwenye nchi zile big fish ulizotoka kuzitaja, huku ikionekana kwamba kuna mgogoro mwingine baina yao. Ujerumani chukua rudini hapa, Uingereza toka rudini hapa, Marekani toka rudini hapa. Umeona bwana, Ufaransa tokeni rudini hapa. Hii inatoa picha gani? Pengine tuko na mgogoro mwingine zaidi huko.
Kwenye mkutano kwenye Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa juzi wamepiga kura ya turufu nchi zote Big Five, Urusi, Marekani, China, ukitazama Uingereza na Ufaransa, kwenda kile ambacho kinachoitwa kuirudishia vikwazo vya kiuchumi taifa la Iran. Kumbuka kabisa kwamba Iran iliwekewa vikwazo tangu mwaka 2015. Huu sasa hivi ni miaka 10 ya vikwazo. Kwa hiyo baada ya juzi ya Iran kusema kwamba wao wamekuwa wakirejesha namna yao ya kurutubisha sawa mpango wao nyuklia, wameweza kuwekea vikwazo. Lakini unaweza kujiuliza kitu kimoja. Hawataki Irani kwa mfano kuwa na kurutubisha silaha za nyuklia, lakini wao wanazo. Sawa? Yani wao wanazo. Big Five wote wana silaha za nyuklia. Israeli Mashariki ya Kati pekee ndo ana silaha za nyuklia ukiacha Uturuki. Sawa? Kwa nini Irani hawa wanataka asiwa nyuklia ambayo ukimtazama taasisi nyingi za kimataifa zinasema wazi kabisa kwamba Irani amekuwa atengenezi mabomu, anatumia kwa lengo la kufanya la kuzalisha umeme katika nchi yake. Lakini vile vile sawa, kwa kumalizia, hii ni muhimu. Kwenye kuondoa mabalozi wa nchi ya Iran katika nchi za Ulaya. Vile vile ni kupeleka ujumbe kwamba wao hawakubaliani na kile ambacho wamechokifanya. Lakini vile vile kuna vitu vya msingi vitatu ambavyo vinafanyika kwenye sera ya mambo ya nje ambayo inaitwa sanction. Sanction vipo vya kisiasa au vya kiuchumi kama ambavyo wamefanya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Sawa, Iran ipo kwenye vikwazo tangu mwaka 1979 kwenye mapinduzi yao ambayo kimsingi waliyafanya, mapinduzi ya Kishia. Sawa, lakini kuna divestment, yani kuondoa uwekezaji wa kiuchumi katika nchi husika. Sawa, tumeshuhudia kwa mfano vikwazo vikubwa na kuna kwamba ule usaidizi wa kiuchumi mkubwa umeondolewa katika nchi ya Iran. Lakini ya watatu wanasema ni boycott. Sawa. Sasa kune kufikia hiyo azima katika diplomasia hiyo inaitwa ni hard power. Kuna kwamba ni kutumia silaha ngumu, alisema Profesa Joseph Nye.
Okay.
Profesa maarufu alizungumza hizo dhana mbili kubwa, soft power na hard power. Kwa hiyo ukiona taifa inawekewa vikwazo, taifa inatumia vita, taifa inatumia boycott, taifa inatumia sanction. Maana ni kwamba ni hard power. Kutumia vita vya moto, aidha vya kiuchumi au vya kiusalama kwa lengo la kudhibiti ushawishi wa taifa fulani.
Sawa. Imekaa vizuri hiyo rafiki yangu.